Kwa taarifa hiyo, Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA kanda ya Makambako inayojumuisha mikoa ya Songwe, Mbeya, Njombe na Iringa umevuka lengo la kununua mahindi kwa wakulima katika mikoa hiyo kwa kununua zaidi ya tani 16,000.
Meneja wa NFRA kanda ya Makambako Bright Molel amesema kuwa mahindi yaliyonunuliwa yamehifadhiwa katika ghala kuu la Makambako. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Hosea Cheo.
Zoezi la ununuzi wa mahindi kwa wakulima limeanza Agosti 28 mwaka 2016 katika vituo vya ununuzi zaidi ya 14 katika mikoa ya Njombe, Iringa, Mbeya na Songwe. Zoezi hili tayari limehitimishwa.
Katika mwaka huu au msimu wa ununuzi wa mwaka huu tulipangiwa kununua kiasi cha tani 20,000 kama lengo letu lilopangiwa kwa ajili ya akiba ya taifa kwa mwaka huu, lakini tumeweza kununua tani 16,429.340. Hii ni sawa na asilimia 82 ya lengo tulilopangiwa.
Kwa kuwa ununuzi wa mahindi umefanyika katika mikoa minne ya kanda ya Makambako, mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka akiwa ameongozana na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huu amekuwa mkuu wa mkoa wa kwanza kwa kanda hii kutembelea hifadhi ya chakula hapa Makambako na kuridhishwa na zoezi la ununuzi.
Jambo la kwanza lililothibitisha ni kwamba wenzetu wanaohifadhi nafaka hizi wamejitahidi kwa kiasi kikubwa kununua na kuhifadhi nafaka hizi katika mazingira mazuri na salama zaidi. Lakini kwa taarifa tuliyopokea na tuliyoshuhudia ni kwamba akiba hii bado haijaguswa, ipo. Kwa hiyo ni uhakika kwamba katika kanda hii na katika maeneo mengine ambapo chakula itahitajika ni kwamba bado tuna akiba ya kutosha chakula. Kazi kubwa ni utaratibu tutakaohitajika katika maeneo ambayo kuna upungufu ili watu waweze kupata chakula, maana chakula kipo.
Naam, ni shehena ya chakula ambayo imejaa katika ghala kuu la chakula hifadhi ya taifa NFRA kanda ya Makambako. Mahindi yaliyonunuliwa mikoa minne yamejaa katika ghala hili kuu hapa Makambako. Kutoka hapa Makambako mkoani Njombe, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.